Tumejifunza hapo awali namna ya kupokea wokovu, na tumesema mtu anapokea wokovu kwa kuamini na kukiri. Unachokiamini, unaamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sasa leo nataka tuangalie ufahamu wa muhimu sana kwa habari ya wokovu, ya kwamba sisi tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani na sio kwa matendo yetu. Hili ni jambo la muhimu sana ili uweze kufaidi faida za wokovu, sababu unaweza ukaokoka ukaamini na ukakiri na ukaokoka, lakini usifaidi faida zote za wokovu kwa sababu ya mtizamo usio sahihi. Kwa hiyo mtizamo sahihi kwa habari ya wokovu ni muhimu sana ili wewe uweze kupata zile faida ambazo zinaambatana na wokovu. Kwa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9 ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo tunaona katika mistari hii ya kwamba tunaokolewa na kitu kinachoitwa neema, ambayo neema ukifuatilia kwa undani maana yake tunaokolewa na Kristo Yesu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wokovu wetu unafanyika kwa njia ya imani na sio kwa njia ya matendo. Popote unapoona imani, maana yake ina compare na contrast na matendo. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema kwamba hiyo imani ambayo tunaokolewa kwayo, hiyo imani ambayo tunaitumia kuokolewa kuna hiyo neema, hiyo yenyewe pia haijatokana na nafsi zetu. Kwa hiyo neema sio ya kwetu, wala imani sio ya kwetu, vyote tumepewa na Mungu, na anasema ni kipawa cha Mungu, maana yake ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anayeamini na kukiri, mtu aliyeokoka, maana yake kuna neema ambayo imetoka kwa Mungu, kuna zawadi iliyoachiliwa, kuna kipawa kilichoachiliwa ambacho katika kipawa hicho kimebeba, kuna imani ndani yake ambayo imani inakufanya unaamini. Na ndio maana kuna mtu ambaye kama neema hiyo haijafunuliwa kwake, hata afanyeje hawezi kuamini, ni mpaka atakapo neema hiyo Mungu atakapomfunulia. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe umeokoka, fahamu ya kwamba kuna neema kubwa ambayo imefunguliwa kwako, kuna kipawa, zawadi ambayo Mungu ameachilia kwako, ambayo zawadi hiyo ni imani. Ile imani umeitumia katika kumwamini Yesu Kristo. Lakini anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi ni bora kwa sababu nimeokoka, mimi ni bora kwa sababu nimeokolewa, kwa sababu nimetenda matendo mema sana. Kwa hiyo Mungu amekaa mbinguni akanitizama, akaona this guy is qualified, kwa hiyo nimuokoe. Hapana, ni kwa neema, ni kwa zawadi, ni kwa kipawa, ni kwa imani ambayo imani yenyewe Mungu mwenyewe ndiye anatupatia. Rumi mlango wa 3 mstari wa 20 hadi 23, ambao pia naomba tuende tukausome, unasema hivi: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Na haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, Torati ilipoachiliwa, Mungu alipoachilia Torati, lengo la Torati ilikuwa ni kuonyesha kwamba mwanadamu hawezi akampendeza Mungu pasipo kwa kutumia nguvu zake mwenyewe, pasipo msaada wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Torati lazima uishike yote ili kuhesabiwa haki. Na mwanadamu pekee ambaye aliishika Torati na kutimiliza matakwa yote ya Torati alikuwa ni Yesu peke yake. Sio Musa mwenyewe aliileta, sio wana wa Israeli, sio nabii yoyote unayemjua, si mtume yoyote unayemjua, lakini ni Yesu peke yake ndiyo aliyeweza kutimiliza sheria yote. Na baada ya kuitimiliza akawa mkamilifu, akahesabiwa haki. Kwa hiyo sasa anatuambia njia bora ya kufikia ili kupata hiyo haki, njoo niamini mimi, na ukiniamini mimi na kunikiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi utapata haki hiyo. Kwa hiyo katika kitabu cha Warumi anatuambia, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Lakini mstari wa 20 anasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Changamoto ya Torati, changamoto ya sheria ni kwamba inapokuja ile sheria, sio tu kwamba huwezi kuitimiliza katika utimilifu wake, lakini kunakupa wewe kuitambua hiyo dhambi, na kwa kuitambua hiyo dhambi kuna kufanya wewe unatamani kufanya hiyo dhambi zaidi, na mwisho wa siku unakuwa trapped katika hiyo dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, nikwambie njia ya kuokoka, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, sio kwa matendo, na mtu yeyote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kufikia hapa, ninaamini unajua ya kwamba wewe uliokoka hujaokoka kwa sababu ulifanya matendo mema. Umeokoka kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Na wewe ambaye hujaokoka, nikutie moyo ya kwamba hatutafuti watu walio wema ili waweze kuokoka. Tunatafuta watu walio wagonjwa, waliochoka, waliochafuka, lakini ambao wameweza kumwishilia Mungu na kumwamini Mungu na kumkiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na baada ya hapo Yesu atakuchukua, Yesu atakusafisha hatua kwa hatua, atakuwa akutakasa na kukufanya wewe utende yale matendo mema ambayo Mungu anasema katika kitabu hicho cha Efeso 2 mstari wa 10 ya kwamba yameumbwa hayo matendo mema ili tuyapate kuyatenda. Mungu akubariki siku ya leo, ukawe na siku njema. Asante sana.